Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Leo tunazungumzia tabia zisizo sawa na zisizo za kawaida kwa wanandoa.
Sehemu ya 5 eh?
Mwalimu Hassan, tunaendelea. Hivi ni kweli wanandoa wa leo hawaandaliwi kabla ya kuoa au kuolewa?
Asante sana.
Hapo sasa.
Maana kuna mambo lazima tuulize hii.
Unajua ndoa ni mchakato, eh? Ni process, na process ya ndoa sio kumfanyia mtu kitchen party.
Sawa sawa. Aha.
Baada ya siku 3 kamwambia jitahidi kule bwana, utaibiwa, mpikie kwa siku zako 3 7, hakuna kitu. Hata ukipata mwezi. Watu wanatengenezwa kwenye ndoa toka wangali wadogo kwa wazee wao, na hawafundishwi maswala ya ndoa, mume afanywe vipi.
Malezi.
Namna ya mama atakavyoishi na baba. Baba kaonekana ameleta kapata, hakupata, mama kavumilia, tayari unamfundisha mtoto wako. Mama na baba wanaishi kwa amani, hata wakigombana wanaenda chumbani peke yao taratibu taratibu, watoto hawasikii, tayari ushamtengeneza mtu ndoa. Mama na baba wanahakikisha mara kwa mara wanawapa nasaha nzuri watoto wao na kuwapa mafunzo ya kiroho, ya kiimani na kuwatengeneza kidini, tayari kishatengeneza ndoa ya mtoto wake. Kwa hiyo ndoa hasa maandalizi yake yanaanza toka huko udogoni, kwa sababu msingi wa ndoa ni huruma. Kwa hiyo baba akiwa na huruma na mama na mama akiwa na huruma na baba, mtoto anashuhudia na yeye atakuwa na tabia hiyo hiyo.
Huruma na mapenzi.
Yes, mama akiwa na mapenzi na baba na baba akiwa na mapenzi na mama, mama anasema mimi kula bila baba yenu hapana, na baba anasema mimi maanake watoto wanashuhudia yale mahusiano live ya dhati.
Kwani
Basi naam, watu hawa wanaweza wakawa wakenda vizuri.
ebu kabla hujaendelea tuulizane hapa tuliokuwepo hapa. Wanaume tunaweza kula kikatupita bila wake zetu, na wanawake wanaweza kula sasa kwa ulimwengu wa sasa hivi kikawapita bila waume zao.
Amina.
Usichoweza kukila usikitie ila huwezi wewe tu.
Baadhi.
Mimi nimeuliza swali.
Hawezi yeye. Sasa nakwambia vipi?
Nimeuliza swali.
Baadhi wapo. Yaani lolote unaloliona liliwahi kufanyika lipo.
Ya. Lipo.
Pengine litatofautiana percentage tu, lakini principle hasa za kiutume kwamba nyumati zilizopita zitakuwa bora zaidi kuliko nyumati zinazo
Sawa sawa. Shamaliza maneno. Shamaliza maneno.
Sasa Mwalimu Hassan,
hapo hapo subirini.
Eh.
Kwa hiyo kitu ninachotaka kusema kwamba tuna changamoto mno sasa katika ndoa zetu. Ukiachana na hivyo ninavyosema katika malezi, lakini kadiri mtu anavyokuwa mkubwa, basi vile vile aelekezwe, usifanye hivyo, kuna siku utaolewa na mume utamfanyia hivyo, au ukifanya hivyo wanaume hawapendi. Toka yuko mdogo unamwelekeza.
Malezi
Yes. Hali kadhalika na yule mwanamume anaambiwa hivyo hivyo. Tafsiri yake utajikuta automatically unamfundisha mtoto wako uvumilivu na changamoto mbalimbali za ndoa. Na kama ulikuwa unapata muda mrefu wa kumwelekeza, hata zikitokezea kasoro akiingia katika ndoa ni rahisi sana. Salum, ndo unafanya hivi, unanitia aibu, kwa nini sijakufundisha kitu fulani mwanangu? Basi baba, naam, basi baba, basi baba, sifanyi tena.
na zinakuwa ndogo.
Manake mtu akipata tatizo, hata mwanamke anajua nikenda upande wa mume wangu kulizungumza kwa baba yake, kwa sababu sisi tumeshindana wenyewe, kwa sababu kwa stage si lazima kila kitu ulipeleke. Umeona hili tena limefurutu ada, unaweza ukapata msaada. Basi mama, nimelipokea hilo, nitamwita mumeo. Basi mama anaitwa, anaelekezwa. Maneno vizuri. Sasa hivi zoezi linakuwa gumu kwa sababu mtoto anazaliwa anaona yuko na mama yake peke yake, au anapata fahamu mama na baba washaachana kitambo. Kwa hata yale mazingira ya kuona vipi wanandoa wanaishi, vipi wanavumiliana, vipi, mtoto hayapati. Ndio maana mara nyingi nasema hata hawa single mother, watu ambao hawashuhudii ndoa ile, wanashuhudia tutoka mdogo, mazingira ya ujane mama, mazingira ya tabu, mazingira ya shida. Huyu kudumu katika ndoa anaweza, lakini kiwango chake cha uvumilivu katika ndoa kinakuwa kidogo. Na ndio maana fanya tafiti, tafuta ndoa 20 za watu kuanzia miaka 40. Ndoa 20 zitafute, halafu tafuta ndoa hizi 20 za mtu aliwahi kuambia kwamba mimi nilikaa na mama yangu tu, baba yetu alitulitelekeza toka tuko wadogo, sijui mimi yatima, hakuna mtu alikuwa anashughulika na sie, mimi nilelewa kwa dada na bibi na shangazi. Halafu tizama mustakbali wa ndoa zao. Huyu atakupa malalamiko mengi Na malalamiko mengi utagundua kwamba yanasababishwa na kukosa uvumilivu, kwa sababu malalamiko atakayokupa pengine yale yale yanayo mwenziwe na inakuwa hali ya kawaida. Kwa hiyo hatufundwi. Na zamani, kwa kumalizia, mimi ni mwanahistoria, watu walikuwa wanaenda mpaka jando hapa hapa Zanzibar, wanaelekezwa.
Sawa sawa.
Wanawake wanaenda mpaka katika mafunzo mbalimbali, wanaelekezwa.
Sasa hivi
Lakini ndoa vile vile, pamoja na kwamba mshole wa mijitu mizima nye, ndoa zinalindwa, wazee wanalinda.
wazee wanalinda ndoa,
Lakini sasa hivi mtu unakuja kushtukizia vyombo tu, mbona umekuja wewe? Nishaachwa mama, mzigo wangu wapo.
vinapita
Nani pitisha pitisha kikeri, anaona shehe Nyundo.
kwa mlango wa nyuma, maisha yanaendelea.
Maisha sasa hivi
Sasa hao walindaji wa ndoa baadhi yao wote sasa hivi wana gypsum usoni.
sasa hivi wanawake tunaenda unakuwa uhuni, sio ndoa.
Sasa Gypsum Salo ndo tatizo. Mwalimu Hassan.
Naam, naam.
Haya, hapo hapo awali umetuambia kwamba haya mtoto anafunzwa ndoa na wakati ule anaangalia kwenye maisha yake ya baba na mama, ndo anapofunzwa pale maisha ya ndoa. Lakini kuna mengine yale ya ndani kweli ndo hatoweza mtoto ambaye anataka kuolewa akafundwa akapelekwa kwa somo kwa muda wa mwezi ama kwa wiki, ndo hatoweza kuihimili ndoa yake.
No.
Kuna yale ya ndani, Mwalimu Hassan.
Yes. Mambo ya ndani kwa kuelekezwa, wala sina shida. Mimi ninachozungumza hapo ni tabia. Mambo ya ndani mambo ya kimaumbile.
Tabia.
Kila mtu anajua ukiolewa kuna nini. Isipokuwa kuna vikorombezo tu.
Wengine hawajui.
Aelekezwe, ukifanya hichi itakuwa hichi, akifanya hichi atafanya
Hakuna asojua, labda engezewe tu, lakini hakuna
Sana.
sasa no,
asojua.
Kwa nini wasema hakuna asojua?
atakachoongeza
Salu
ni swala la kimaumbile, lakini ni kweli kuna baadhi ya vitu lazima. Nitakupa mfano mmoja.
Hivi
Kuna mtu mmoja alichelewa kuolewa. Aliolewa na miaka kama 52. Lakini kufika kule katika ndoa alipiga simu kupigia, anambia mbona haya naona maajabu, kwa nini? Mi najua masuala haya ya kilimo yanafanyika usiku. Leo mume wangu kanishika hivi saa 8.
Kwa upe
Si dhambi.
wale basi tukupe mji. Tukupe mji.
Ya, nakwambia hivi nazungumza mwenyewe huko anasikia.
Tukupe mji.
Mutafakun alai. Nakwambia yes, mwenzangu tulisomesha pamoja. Kwa hiyo yote haya manake yapo katika, na ni kweli. Wala hakunitania kwa sababu mtu mwenyewe yuko cool.
Ndio.
Lakini tunawezana akaniambia hivi. Kwa hiyo yote haya yanatokezea katika jamii. Kwa hiyo inawezekana wale mabibi wakakufundisha vizuri, lakini inategemea.
Ndio.
Unaweza nikakwambia tu Asha na mwanangu huenda uwe, inawezekana na Asha mwenyewe pengine akupata training nzuri.
Sawa sawa.
Sasa inawezekana kuna watu wanajiengeza, mashoga wanaweza kukaa wakakaa pamoja wakaelekezana wakafahamishana. Na kama wakati mwingine wanaume hasa wale sanguine wasemaji wanasema hasa napenda hivi, hebu fanya hivi, fanya hivi, yeye mwenyewe ndo anakuwa referees wa all in all.
Mabibi hao
Dunia hii kuna mitandao, watu wanasoma, vitu vingi vinafundishwa sasa.
hivi sasa hivi, kwani Mwalimu Hassan wale mabibi wanaokaa chini ya milango wapo siku hizi?
Sijui.
Aliwahi kuzungumza siku moja marehemu Mzee Nyundo hiyo. Unatoka ndani unasubiriwa na mabibi nje. Vipi uliweza? Kaweza kufanya nini? Sawa, tutoke huko. Mwalimu Hassan, kuna swala jingine kidogo linanitatiza hili. Kule kwenye wakati wa kuoa kule mashehe wanatupa mawaidha mazuri sana. Mimi nakumbuka mawaidha mazuri sana pale shehe alitoa.
Ndio.
Na kwa mwanamume ana jua mawaidha yale yote, lakini unaambiwa kula, mavazi, malazi, mwanamume asimamie haya. Na wanawake mara nyingi tunasikia wawe wastahimilivu, wawe wastahimilivu. Hivi kuna nini hapa? Yaani
Kwa maana uvumilivu zaidi wanaambiwa nao wanawake.
wanaambiwa wanawake, huku mwanamume anaambiwa labda mengine mengine tu makubwa makubwa tu majukumu.
Anakuwa na majukumu yake.
Kuna nini hapa kisaikolojia?
Hili ni tatizo kwa sababu tolerance ziko za aina mbili. Kuna unilateral tolerance na bilateral tolerance.
Ndio.
Unilateral tolerance maana ni uvumilivu wako wewe peke yako. Mko wawili, lakini Salu ndo unavumilia zaidi kuliko mwenzio.
Ndio.
Kwenye ndoa haitakiwi hivyo. Kwenye ndoa inatakiwa bilateral tolerance, nyote mvumilie.
Nyote mvumiliane
Na hapa ndio inakuja dhana ile ya mawada kule tulikosema wiki iliyopita.
kwa rahma,
Kwa sababu mkivumiliana mtaoneana huruma.
huruma.
Sasa ikiwa anafundishwa mwanamke tu peke yake uvumilie, huo si utaratibu, lazima afundishwe wote. Ila kwa nini mwanamke anasisitizwa zaidi awe mvumilivu? Moja, biological factor, sababu yake ya kimaumbile. Mwanamke ni mtu hasasa, kwa Kiarabu hicho sensitive.
Mambo anayachukua kwa uzito. Jambo linaweza likawa dogo akakaa nalo rohoni, pengine la kulipotezea tu. Dhana hiyo ndio anaambiwa awe mvumilivu. Mwanamke anaenda kule, anatoka kwao, hamjui mkwe, hamjui wifu na wifi sijui, na wana tabia mbalimbali. Ndio maana anaambiwa bibi wewe ufanye nini? Uvumilie. Lakini na mume naye inawezekana kaposewa tu, wao wanajua na juu juu tu. Tabia zetu tunajificha kabla hatujaoa sisi. Pengine mtu ana gubu zito, ana wivu mzito, ndio maana mwanamke anaambiwa vumilia.
Ana kisirani.
Lakini anaenda kule, manake tayari anaingia kwenye utawala mwingine. Kuna mume ambaye anatakiwa amlishe asubuhi, mchana, usiku, amvishe, amletee furaha. Lakini inawezekana kuna siku maisha yakawa magumu, yamempiga mume, hatakiwi ayaeneze, avumilie. Lakini kuna na ulezi sasa. Ushapika, kuna watoto washughulikie, baba umshughulikie, na kibarua cha kilimo kinakusubiri muda, uvumilie. Ndio dhana nzima ya kuambiwa mwanamke afanye nini? Avumilie.
Avumilie.
Lakini na mwanamume na yeye pia anatakiwa afanye nini? Avumilie.
Avumilie.
Kwa sababu wanawake kama wanawake na wao wana tabia zao ambazo wanawake wote duniani wanazo.
Sawa.
Hata iweje, kuna siku utamuona mtu kanuna bure bure. Sasa bibi wewe mbona umenuna? Kuna mtu mwingine siku anajua kwamba mume wangu leo siku fulani akija lazima atataka kitu fulani, na leo nimechoka. Defense mechanism.
Kuna shehe mmoja
Mtu anaweza akaingia, mtu anaweza akaingia, mtu kanuna tu. Mtu wangu unaumwa leo? Sijisikii vizuri tu. Kwa hiyo wewe huna haja ya kufanya nini? Ujue leo hapa kubembelezwa na kibarua leo hakipo.
anataka abembelezwe. Imekula kwako.
Yes, kwa sababu kuna verbal na non-verbal communication. Mwanamume ifike wakati asome non-verbal, mawasiliano yasiyotumia maneno.
Sawa sawa.
Sasa haya yote haya pia mwanamume anatakiwa awe mvumilivu. Lakini kuna kipindi cha ada. Wanawake ambao wanapitia maumivu makali wakiwa na ada zao, maumivu yale coping skill yake inawezekana kununa na hasira.
Sawa sawa.
Mwanamke anapojifungua ndio ile tunasema postpartum depression.
Yeah.
Kipindi kile anapitia kipindi kigumu, mimi ndo najifungua, mtoto analia, mimi ndo shepu yangu ishapungua, mimi kazini send, yote yale yanampa sonona. Mwanamume anatakiwa na yeye afanye nini? Avumilie. Na mwanamume avumilie pia. Kuna wakati mwingine mwanamke unaweza unafanyia kitu karidhia mwenyewe, lakini kumbe lina mke wangu kanipikie chai. Haya. Lakini anaanza na haya, kumbe yale yanamkera. Kuna siku atakuja kuyasema yote. Kuna siku hapa saa 6 unakuja nishachoka nikakupikia mie chai. Kuna siku anakasirika, atafunguka. Mwanamume hutakiwi ujibizane. Subiri niwaambie kitu kimoja.
Waambie.
Inapotokezea yaani hii ninachokizungumza Ali, ukikata kipande ukirusha kwenye grupu za WhatsApp, kwa sababu ni kitu muhimu sana.
Juzi nilitumiwa kimoja hapo.
Inapotokezea mwanamme kujibizana na mkewe, ukome ukome wewe, bichwa kama treni lako kama roundabout. Mwanamme na mwanamke wanajibizana hivi interchangeably, hilo ni tatizo.
Tatizo.
Mwanamme ukijibizana na mwanamke ambao ni mkeo na kujibizana kwa maneno, manake unauvua uume ujana dume wako, mnakuwa the same level.
Sema tena wasikie,
Sikia
Narejea tena, wakati wa kugombana au wakati mmekoseana, mwanamke akapayuka, ukome bwana wewe unafanya nini?
hasa wa kisasa hawa.
Na wewe ukaanza tena, wewe mwenyewe umekuja hivi, na wewe mwenyewe umefanya hivi, wewe mwenyewe umefanya hivi. Mwanamme tafadhali, nakuhusia kama ninavyoihusia nafsi yangu mimi, usijibu, nyamaza kimya, ikiwezekana toka. Mwanamke utakapomjibu, maana yake nyinyi mnaingia katika the same level. Nguvu zako, mamlaka yako kama mume unayavua
Kisaikolojia.
kisaikolojia na kibinadamu iko hivyo.
Ndio.
Kinachotakiwa hapo kasa, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukamwambia kitu akaleta ubishi wa kawaida, sio shida, lakini ile mpaka kupandisha sauti, wewe unapandisha na anapandisha, yatasemwa maneno mabaya
anapandisha.
Mengine ya ndani.
mengine ya ndani, na ataweza kupanda hasira ukashtukizia, niache.
Ya.
Unamwambia nikuache, naona watoto wangu watapata tabu. Una uhakika hawa wako?
Haya.
Na ukitizama misura yote yako, mashikio yote yako, watoto wote lakini ni hasira za kike.
Itabidi ukapapase sura, ndio.
Kwa hiyo nakusudia kusema, na ufanye nini baada ya hapo? Toka nje, fanya mambo yako. Mwanamke anaumia mno pale anapoleta maneno makali, alafu mwanamume akinyamaza, akiondoka, alafu akirudi Hali kama kawaida. Sio umerudi tena bado ukumbushie vile vile. Onesha kwamba mimi sikufurahi hali hii.
Yanaendelea.
Toka, rudi hali kama vipi, salama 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 salama. Maanake mtu ataishtukize baadaye. Kwa muda anaojua yeye utakuja kushtukizana na kufanya pale, umenikera eti leo, ndio maana nikakwambia vile, yanakwisha. Lakini ukitaka sasa, single mother ni watu ambao wanapambana sana na vita hivi. Wanaume wengi ambao tumekuzwa na kina mama. Kina mama mara nyingi tunapowakera maneno mengi, tuna adapt hali ile.
Pekee tunaiga.
Kwa hiyo mtu hata kama anaoa mke wanajibizana. Na wewe hivi, na mwanamume smart ambaye na ndivyo anavyotakiwa hasa awe na emotional intelligence, hajibizani kabisa na mwanamke. Ila muda mmetulia, baada ya siku ya mbili mwambie, Asha, juzi uliniita mwanamume suruali, ulikuwa unamaanisha nini mke wangu?
Ah, hasira tu zile limeisha.
Hasira.
Mungu samehe.
Sawa, niambie kama mimi mwanamume suruali.
Kuna
Huku unaitwa mwanamume suruali, lakini mtu mjamzito wewe mwanamume suruali. Huku unaitwa mwanamume suruali, una watoto 8 kwa ushahidi wako kabisa. Sasa haya maneno wakati mwingine, si kila vita vinahitaji matumizi ya silaha kubwa, lakini vita vya maneno, mtu fedhuli, mtu mjeuri, mtu kiburi, manake unanyamaza kimya.
Kweli kimya ndo dawa yake. Kuna rafiki yangu moja shehe.
Vumilie.
Umesikia nani Asha? Rafiki yangu moja shehe, mkewe akinuna alikuwa ananihadisia. Inawezekana yeye anasikiliza sasa hivi. Sasa akinuna nikiingia pale mkiona amenuna mie, naanza kusoma Qur'an. Soma Qur'an, jamaa ana sauti nzuri ya kusoma Qur'an. Basi wanaambiwa, hebu mtokee na Qur'an yako. Hasira. Nakubali ile ambalo analizungumza Mwalimu Hassan kwamba si kila vita inapiganwa, ndo hapo
Yes. Na matalaka mengi yanayotokezea wakati mwingine ni hayo.
sasa. Kama hapo anajibu anaanza kuweka darasa, hilo darasa lipo hapo?
Sasa na kinyume chake sasa, upande mwingine wa shilingi, na mwanamme kuwa mzuri utakavyokuwa mzuri wewe, lima kilimo manake kile cha umwagiliaji cha China kile na
Hakuna.
Miezi mitatu tayari unavuna.
Netherlands.
Hakina season hicho.
Yes. Na hata kwenye bahari fanya reclamation.
Sawa sawa.
Lakini mwanamume utakapokuwa wewe unamjibu, ndivyo anavyokushusha thamani na kutafsiri wewe huna adabu. Hii haimaanishi usijitetee. Hii haimaanishi usiseme. Hii haimaanishi kwamba kuna siku mtakuwa sana kama binadamu, lakini isiwe recursively ndo tabia yako. Mwanamume anakushusha thamani, na ndo mwanamume pale unapoona anaanza kukudharau. Kwa lugha nyepesi manake nini? Tunarudi kule kule msingi, tuvumilie.
Yani, aha.
Naam.
Tunaona katika ndoa kuna wanawake, Maalim Hassan, wanapata vipigo kutoka kwa waume zao. Je, hawa wanaume wenye tabia za kuwapiga wake zao ni sahihi kufanya hivyo ama ndo
Yeah.
wamepata nini, wameona tangu katika ndoa za wazazi wao wamejifunza hapo, ama ni kitu gani ambacho kinawasababisha kufanya hivyo?
Moja ni substance use, watu wanatumia vilevi. Umesikia mtu, kuna msela akampiga mtu mchi wa kichwa, sio? Kwenye mawio jana juzi, au sio?
Mkewe anamuua.
Manake ni matumizi ya pombe iliyo na mabangi na madawa yaliyopindukia, kwa sababu akili inakuwa haifanyi kazi na hasira zinatawala.
Mtihani mzito.
Moja. Pili, wakati mwingine aina ya kazi ambayo watu wanafanya, aina za kazi, mfano
Mbona tutisha hapa?
Za kubeba mizigo
watu wa ulinzi, vyombo vya ulinzi ipi?
Hii haimo hii. Hii tunafanya hapa haimo. Hii tunafanya hapa hii. Hii ya kutangaza haimo.
Kama unatangaza hamna. Watu wa ulinzi, jeshi, mapolisi, manini, mzee tunafuatilia na defender, sio wote, lakini wengi kutokana na nature zao, ule ukomando wao, ule ubabe wao, wanaweza wakaumalizia nyumbani. Lakini aina nyingine manake ni cultural folk factor, sababu za kiutamaduni. Ziko tamaduni kupiga mke wala sio shida, na mke anaweza hata
Na kama
Sio story yani.
kulalamika, maana yes, kwenda kulalamika, ambaye mume huyu mimi anipendi, kwani nimefanya vile wala anipigi.
hanipigi kwao, hajanipiga.
Kwa hiyo jamii nzima inaweza kukulalamikia yule mume bwege, mume kanda za ziwa, ndo huko tunakumbana na hivyo vitu sana. Sababu nyingine ni historical factor, historia yako wewe. Watoto wengi waliopitia mazingira ya kupata bullying, yelling, yani bullying kudhihakiwa, yelling, beating, vipigo, piga, ua, garagiza, wanatengenezwa mazingira ya hofu na maisha yao yote baadaye wanakuwa insecure partnership. Na insecure maanake mtu hajiamini yeye, hamuamini mwenzio.
Sawa sawa.
Kinachofuatia hapo, kama humwamini mwenzio, utatawaliwa na gubu, utatawaliwa na wivu wenye hasira, utamaliza kipigo. Lakini kinyume chake, kuna nature ya wanawake toka wanakotoka nyumbani. Inawezekana katika familia kuna mabarobaro watupu wanapigana kutwa, kwa wanaingia huku kwao ni mtu akipiga pia, mara kapigana kaka yake, mara na mjomba wake. Anaweza siku anakwazana na mumewe kitu kidogo tu, fanya unafanya, hebu fanya, nipige uone, nipige uone. Maana anatengeneza mazingira yule mwanamume kuweza kufanya hilo hilo.
Mtaani anaitwa Bwana Juma huyo.
Umenifahamu vizuri eh? Lakini hata wanawake waliozoea kupigwa pigwa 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 nyumbani huko, wakiwa katika mazingira wanakosa hofu, kwa wanaweza kumwambia mtu neno lolote bila kujali, sana atanipiga tu.
Na yuko tayari kwa chochote.
Lakini kwa kumalizia, in psychology, unapopata tatizo lolote, coping mechanism ziko za aina tatu, inategemea na personality yako. Wako wanapofukutwa ndani, wakikerwa watafrizi tu. Asha, unaweza mtu akakutukana akakugomba, ukakaa vile vile, ukajasho kikakutoka, ukatetemekeana, au ukaanguka kama mwepesi, husemi kutwa nzima, hujamjibu mtu, una freeze.
Ndio.
Lakini wako ambao wakishakusikia maneno tu wana flight, wanaondoka eneo lile. Wako ambao wana fight, hao ndo grupu kubwa lenye kupiga.
Tit for tat hao.
Na kufight kuna aina mbili. Wako wana fight verbally, sanguine, kwa maneno openness to experience.
Kwa maneno mengi.
Wasemaji sana hawa, mtapeana maneno wala hamtapigana. Lakini wako ambao wataingiana mwilini, choleric. Hawa akiwa mke akiwa mume, hawa ni watu ambao hasira zao za karibu na wanatumia physical, mwili zaidi, watapiga tu.
Hapa ndo mtu anatoa ndani ya kabati hapa. Hatari. Hapa niongezee kitu kwa madhara pia tuone kidogo. Wakati mwingine hata mke na mume nyumba zao, wakati mwingine zipo baadhi ya nyumba, yani humo ndani ni vurugu tu muda wote, teke ngumi, na ni weye na ni weye, kwenu weye na ni weye, ni hivyo tu yani.
Ndio. Sasa hiyo ni tatizo, kwa sababu itafika wakati
Hao wamerithi.
inategemea, ndio sababu kama tulivyosema sababu mbalimbali hapa, lakini athari zitatokezea nyingi. Zipo athari za kisaikolojia, utakuwa na hasira na wewe, na kama unaonewa utakuwa na huzuni sana. Mfanyaji mara nyingi anakuwa anatawaliwa na hasira, mfanyiwaji anakuwa na huzuni zilizopindukia. Kwa hiyo fa'il wa maf'ulun bihi wanatofautiana. Lakini kimapenzi, mapenzi yanashuka tremendously, kwa sababu mapenzi, kubembelezana. Sasa ikiwa na mambo ya kipigo tena, mapenzi yanashuka. Lakini inaweza kumpa mtu sonona kubwa, depression kubwa ya sonona ina mtawala.
Sasa hapo unakuta ndo nyumba mmeshia kujenga hapo, inakuwaje?
Hizo kesi nyingine kushia nyumba. Lakini jambo jingine, athari nyingine ambayo tayari ni injury, majeraha. Unaweza kumpiga mtu akapata majeraha ya uso, kwa hiyo hata ile haiba yake ikafanya nini, ikapotea.
Sawa sawa.
Lakini unaweza ukaua kabisa, ukapata life imprisonment, ukafungwa kifungo cha maisha, Sheikh. Lakini ukawa umemdhulumu, wewe unafungwa, mama kafa, watoto wanatangatanga na dunia.
Mtihani.
Na kuna mtenda nyimbo mmoja huyo, bibi yangu waimbaji anaitwa mtenda nyimbo. Na kitabu tu nilisoma form 6 kinaitwa Kimbunga. Kuna shairi nasema usimpige mkeo, na lilitengenezewa nyimbo. Mke hapigwi kwa fimbo wala hapigwi mateke, hupigiwa kwa mapambo.
Sawa sawa.
Hilo ndio pigo lake. Ukiharibu mambo utajuta mwisho wake. Kupiga piga si kwema, kaa naye kwa salama. Mzee Gora
Na wanaume siku hizi wanapiga kwa mapambo, naona sijui wapo.
labda wako wetu, sisi tunapiga kwa mapambo vizuri tu.
Wapo wana
Wengine wamepungua sana.
Sasa wewe upige kwa mapambo
yani sana tu yani.
Wamepungua.
eh?
Kwa nini kwa upande wa kanga wanasema ule?
Kwa upande wa kanga.
Sasa mtu anakuambia mtu kishanzingua na makanga juu.
Lakini
Tuendelee.
Yeah.
tuangalie Mwalimu Hassan, ni sawa mwanamke kulipiza kisasi kwamba akigundua mumewe anatoka nje ya ndoa yake afanyeje?
Yes, ukisema afanyaje sawa, lakini kwamba mume anachipuka na mie nimlipizie, hapana. Huyo mtu kama utatrace anayetembea naye ni mtu ambaye alikuwa naye kabla katika mahusiano, au ana tamaa iliyopindukia, au mumewe ana udhaifu fulani fulani, au kama inherited factors, maanake swala la urithi. Ukimwona mtu kama mimi nilifanya nimemlipizia, trace katika familia yake, trace historia yake kabla ya kuolewa na matendo yake, kwa sababu wanawake katika kitu ambacho cha thamani katika maisha yao ni miili yao. Kwa kuwa umemkera wewe atoke nje, manake huyo mtu hivyo vijitabia anavyo. Hata kama atapata mtu wa kumshawishi, kama mtu hujatokezea mambo hayo, never ever mwanamke hawezi kufanya hivyo hata siku moja. Labda Yuko mjane na pengine karubuniwa mno, lakini hata hivyo kama hakutokezea na mambo hayo hawezi kufanya. Kwa hiyo sikwambii kwenye ndoa, lakini mwanamke akifanya hivyo sasa anampiga ngumi ukuta. Mpiga ngumi ukuta, anaumia nani? Ukuta wewe.
Anaumia mkono wake.
Amekuja unamlipizia mume, mumeo unamlipizia, lakini unatembea anaweka mbegu zake. Anakuja kibabu huko anaweka mbegu zake. Pengine unamlipizia mumeo katembea na shemegi yake, na wewe unafanya shemegi yako, unafanya vice versa, rafiki yake. Haya, siku anatembea na babu yake, ni bibi yako, kwa hiyo utatafuta na babu pia.
Babu ya.
Akitafuta konda, wewe utatafuta secretary, utatembea na watu. Kwa hiyo huyu kamwaga mbegu zake, huyu kamwaga mbegu zake. Kwa maumbile ya mwanamke lazima hata huyu atapata maradhi ya maambukizo, uwasho mkali sana, atapata magonoria na maradhi mengine, kwa sababu wadudu wale watakuwa wana fight. Anaweza akasema si utatumia salama kujilinda wasiingie wadudu, lakini na nafsi yako inatengeneza ukatili.
Inakukataa.
Na mwisho inafika wakati wanawake wengi ambao mume ndo katulia anafanya mambo yale, inafika wakati mwenyewe anadai talaka. Unaweza kushangaa, kwani huyu anadai talaka, nimekerezewa na nini? Nafsi ina msuta.
Kataa.
Na nafsi ikirudi, iko siku atakwambia kabisa, nataka nikwambie kitu, nimefanya hivi, nisamehe.
Live kabisa.
Anaanza kulia. Kimaumbile haikubaliki. Na niliwahi kusema hata wafuatie wale wanawake wanaojiuza wale, halafu muulize, anaweza kukusimulia huku anatoka machozi, asili yake na kwa nini kaingia kule. Na ndio maana wanakuwa, manake wanaweza kama hujamlipa pesa yake akakuchoma hata kisu, kwa sababu hafanyi ile kwa sababu yeye ana interest nayo. Sikusudii kwamba labda kwa kuwa una shida mtu afanye hivyo, lakini kama utatafuta sababu za asili na dahari utagundua kuna vitu, kwa sababu sio vitu vya kawaida mtu kufa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo niwasisitize mno wanawake, bora kama umechoka na mtu, tafuta utaratibu ulio sahihi wa hatua, suluhu na nini na nini. Umeshindwa, utatafuta utaratibu wa kisheria sahihi, lakini kwa kusema kwamba namlipizia, natembea na mtu, lakini unaweza ukatembea na mtu ukapata ujauzito wewe,
Hapo sasa.
ukaingiza mbegu nyingine katika familia ambayo mtu haimuhusu. Na wakati mwingine kuna watu wa China, Sheikh, masura unajua sasa sura hii imefanana na mpiga picha Alisha, huyu rafiki yangu. Umenifahamu vizuri eh? Utabaki tu kitanda kizera, lakini kibinadamu hujamtendea. Lakini turudi kwa mwanamume. Mwanamume ambaye anajua mkewe anatembea nje, mwanamume huyo anapata changamoto ya kisaikolojia maisha yote, haungi. Labda aondoke pale, haungi. Lakini hata kiwango chake cha testosterone hormones, wale hormones wanaomfanya yeye awe mwanamume wanashuka.
Wanashuka.
Mtu kama huyu usishangae kupata askari baadaye au kushindwa kufanya tendo la ndoa, kwa sababu kinga za mwili nazo zinafanya nini?
Zinashuka.
Zinashuka.
Mwalimu Hassan, vipi tabia ya tamaa? Haya, kuna wanandoa wana tamaa ambayo vipi inaweza kuathiri ndoa yao?
Tamaa ya nini? Mali.
Tamaa.
Tamaa hii illusion imegawanyika.
Ndio.
Kuna tamaa ya mali, sio?
Ndio.
Kuna tamaa ya mwili, na hizo ndio tamaa kubwa zinazotawala ndoa.
Ama ya mamlaka wakati mwingine kwenye ndoa zile
Lakini zaidi ya maeneo hayo mawili, mwili na mali.
mawili. Au maamuzi.
Yes. Tamaa ya mwili manake wewe umo katika mfumo, una mkeo, una mumeo, lakini akija mtu mwingine kiroho kinakuruka. Na zaidi tamaa hiyo inatawaliwa na wanaume. Tamaa ya mali, fedha, mara nyingi hiyo ni tamaa inayotawaliwa na wanawake. Na kwa nini wanawake wanatawaliwa zaidi katika masuala yao ya kipato? Kwa sababu wanawake ni watu ambao wanapenda ukamilifu wa kila kitu, mapambo, na mapambo yana gharama.
Sawa sawa.
Lakini wanawake wanapenda sana watoto wao wavae vizuri. Wanawake wanapenda mustakabali wao hata kule waliko nyumbani waende vizuri. Na sio wote, lakini mali zaidi imejikita, nazungumza katika masuala ya ndoa. Na ndio maana wakati mwingine unaweza unataka kuoa, uwezo unaweza kila kitu kuhudumia ndani, lakini mtu akakataa kwa sababu tu kitu kikubwa atakwambia kwamba unaoa maisha yenye magumu. Unataka kuoa manake baada ya tujiimarishe zaidi. Unataka kuoa kwa sababu mbalimbali zaidi zinajikita kwenye mali. Hasemi kwamba unataka kuoa alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atatulinda na uasherati, utulie tu ukioa.
Unataka kuoa, utapata fadhila za Mwenyezi Mungu.
Asha upo?
Unataka hakadha.
Haji huku yeye.
Umenifahamu? Yeye zaidi anajikita kwenye, na ndio maana kuna watu wengine, nadhani wiki ijayo tutazigusia mambo haya zaidi ya ukiweza.
Anakwenda kule kwenye shida kule.
Leo sina haja ya kutabahari sana huko, lakini wiki ijayo patakuwa pana bonge la pindi kuliko siku zote hizi. La mambo ya changamoto za ukiwenza. Nikisema bonge la pindi namaanisha. Kwa hiyo hali kadhalika kuna na tamaa ile ya mwili ambayo sana wanakuwa nao, lakini kwa vyovyote vile unapoingia katika ndoa unatakiwa umkubali mwenzio unconditionally, bila masharti yoyote,
Vyovyote alivyo.
Hali yoyote alionayo
hali yoyote,
Si ndio mmekubaliana
ukubaliane nayo.
kakipata
kuoana?
Ndio.
kakikosa, mzuri mbaya, ni wako yule yule.
Mpambane.
Unaweza ukamtengeneza akawa vile vile unavyotaka. Ukianza mambo ya tamaa, na kizazi hichi kinawakaa wanaume rohoni sana, kila wiki sare na sare 30,000.
Jora au 45,000.
Yes, utajikuta kwamba mtu fedha nyingi mtu unatumia katika masuala ya luxury zaidi. Ikiingia simu mpya, nataka simu mpya
Si ndio mambo ya kileo Mwalimu Hassan?
uleo, lakini unaenda na maisha.
Tatumia simu ya kiswaswadu tangu mwaka 47.
Nakwambia inaendana, utizame, usome na alama za nyakati.
Uone hapa kuna mtu katoka kaenda kutafuta simu mpya sasa hivi darajani.
Simu zinabadilika kila mwezi, matoleo yanabadilika.
Ya laki ngapi?
Sasa wewe utamaliza matoleo mangapi ya simu?
Kila kijacho unakitaka.
Lakini sio wote wanafanya. Kwa hiyo tamaa vile vile inaonyesha mtu kutoridhika na kutokinai.
Ndio maana ya tamaa.
Sasa ukiwa na tabia ya tamaa unaweza ukadhuru mwenzio. Nataka pesa zote anipe mimi, nikimwambia unaenda kwenye ushirikina. Umenielewa vizuri?
Mshahara ukiingia au uone.
Naam, hilo nalo tatizo. Unaweza ukawa na tamaa zilizopindukia ukamsaliti mwenzio kwa rafiki yake tu.
Sawa sawa.
Unaweza ukawa na tamaa zilizopindukia ukamsaliti mwenzio hata ofisini, kwa kuwa unapewa tipu tu per diem za kwenda huku na huku. Mabosi hao. Si lazima serikali shekhe, si hatufanyi hivyo. Na kadhalika, na imechomeka tu, just joke.
Yapo.
Hakadha, yote hayo yanaweza yakajitokeza.
Yapo yanajitokeza.
Kwa hiyo swala la tamaa katika mahusiano ni swala baya sana. Tunahitajika tuwe tumekinai, tumeridhia, lakini tunachukuliana kwa hali zetu. Lakini kinyume chake, unaweza ukasababisha mwanamume roho ya tamaa kwa mwanamke pindipo kama uwezo unao humtimizii.
Hutimizi majukumu yako.
Uwezo unao, mtu kataka basi nataka kanda mbili za chooni, bwana mimi sina, anaenda miguu chini.
Lakini hutimizi. Mgumu. Tuna lugha tunaita mtaani, mgumu huyo.
Sasa hii utatengeneza roho ya tamaa kwa mtu na inaweza na watoto unawaharibu.
Hata watoto unawaharibu.
Kwa hiyo swala la tamaa hili sio jambo zuri.
Sawa, hapo hapo kwenye tamaa na nini, wakati mwingine kunatokea madhara. Wanandoa hawa anaweza akajidhuru wakati mwingine kwa sababu tu ya amedharaulika kwa hicho ambacho umekisema, labda nipatie hiki, uwezo upo, hapatiwi. Anaweza akajidhuru ama kwa sababu tu amesalitiwa. Umeona?
Au wivu,
Utawivu wakati mwingine. Haya yote yanaweza kutokeza akajidhuru. Akajidhuru kwa nini?
anajidhuru, yes,
Akajidhuru kwa kujiumiza, kuna wengine kujiua, wengine hali kabisa.
kujiua. Haya, unajua kuna kitu kinaitwa romantic slavery, utumwa wa mapenzi.
Wa mapenzi.
Ukimwona mtu mpaka amefika stage kujiua, maanake huyu ni mtumwa katika mapenzi. Na wale ambao unaozungumza kila kitu, yeye kaolewa, kaoa, manake furaha yake 100% anaitegemea kwa mume au kwa mke. Lakini ukweli furaha utengeneze mwenyewe binafsi, kwa sababu ukitengeneza mazingira hayo, kwa maana ni mtumwa wa mapenzi, huendi kama huna mapenzi, huli kama huna mapenzi.
80% wewe nayo mwenyewe.
Si kwamba usimpende mwenzio, lakini ikifika pale akichelewa, ukirudi msikitini tu uwe umerudi ndani, haya karudi saa 3, ushurudi katika mambo yako, unakosa amani. Ni utumwa wa mapenzi.
Hebu eka vizuri hili.
Narejea tena, utumwa wa mapenzi ni hali ya mtu kushindwa kudhibiti hisia zake,
Ndio.
hali ambayo inamfanya yeye awe kwanza fragile, unreliable, anabadilika badilika tu, akifurahishwa hapa kafurahi, dakika chache kanuna tare, ana mood swing. Lakini vile vile over protection, anamlinda yule mwenzio kupindukia. Sasa hiyo unafika wakati unapata mental health problem.
Sawa sawa.
Mpende, timiza haki zake, jua wajibu wako, na yeye jitahidi atimize. Lakini tena kila kati tena mi siwezi, akiondoka nataka ile tuweko pamoja hivi. Haya, kuna uhai na umauti. Mungu kamuondosha
Akichelewa kurudi kazini.
Mungu amemuondoa duniani pa. Si ndio utakuja kusema hutaki kuolewa maisha yako yote. Kwa hiyo sasa ninachokusudia,
Vijana wanasema karejesha namba.
Na wapo watu Mwalimu Hassan wakiondokewa na wazao.
yes, lakini kubwa kuliko lote, ukimsikia mtu anajidhuru kwa mapenzi, sijui mume kaoa, sijui kajichoma moto, sijui mume kaoa, sijui akachana mashati, tatizo sio ndoa.
Kajidhu.
Fanya tafiti mtu huyu, historia yake ya makuzi, malezi, lakini hata jamaa zake, hakuna mtu anayekupata chronic hii sonona depression, sababu depression nayo inarithiwa, ipo katika familia kabisa. Hakuna tatizo la mental health problem katika familia. Kwa hiyo ile ndoa imemvuruga, ikawaza sana, ikawa kama ni trigger tu, kama kichocheo tu. Shekhe, kama kwenu kuna changamoto ya watu wenye tatizo ya akili, wasiwasi, wasiwasi, hofu iliyopindukia, kama ni maradhi ya familia, uwe makini mno katika kuishi kwako.
Afya ya akili.
Inawezekana ukiwa jambo dogo unalichukulia kwa ukubwa, ukafyetuka shekhe, ukaingia katika matatizo. Na ndio maana wale wataalamu wakifanya genogram wanakuuliza historia yako. Je, kwenu hakuna mtu aliwahi kupata matatizo kama haya? Kwa maana kuna baadhi ya vitu vinatembea na vinasaba unavyo, lakini vikipata trigger ndio vinavyofanya nini?
Panda juu.
Vinaibuka. Hilo eneo moja. Eneo la pili, historia yako. Kama ulipata ile tunasema avoidant attachment, hukupata, au discriminative attachment, hukupata kuambatwa kabisa mapenzi, ukiingia kwenye ndoa unaona mume wangu nikiolewa, nikioa, nitapata furaha, nitapata upendo. Sasa usipoyakuta yale, na pengine huyo mumeo aliishi maisha kama ulioishi wewe, hakupata attachment.
Kwa mmekutana nyote vivuruge
Kwa hiyo mmekutana sasa, kila mtu anatumia nguvu kubwa mwenzio ndio ampe furaha ya milele, wakati uliikosa toka nyuma.
mtihani
Haya yote yanahitaji therapy.
Hivi kweli au shoga ana uwezo wa kuharibu ndoa ya shoga yake au ya rafiki yake?
Ndiyo. Na wakati mwingine kuharibu ndoa kunachangiwa na wanawake wenyewe.
au shemeji.
Haya.
Kila neema inahusudiwa.
Vipi?
Ikiwa wewe unakaa na wenzio, alhamdulillah, mimi babake Mohamed nachokitaka juzi juzi akipokea mshahara mimi 300,000 napewa. Juzi mimi huwezi kuamini, nimemwambia mamangu kuna harusi ya shoga yangu, kanipa kuku 100.
Sangwi.
Unayemhadisia shoga yako, shoga yako wenyewe macho juu, pengine shoga yako wenyewe pengine yuko siku nyingi tu hajaingia katika mfumo, na pengine mumeo pengine vipi shemeji salama, zile mazungumzo anaweza yeye siku mumeo tu akimtania, vipi salama salama, au anaweza akenda tu, shem, nataka nikwambie kitu, naona tabu.
Aki siku hana na yeye wanatoa
Sasa kitu gani hicho? Naona tabu, mimi sijazoea kuomba, alikuwa nisaidie japo 100,000. Sasa itategemea na huyo shem, kama ni habithina, au sio?
Habithina.
Yes, kama ni habith, manake one chance one
goal
Gol.
goal. Kwa hiyo neema yoyote inahusudiwa, haitakiwi ya
mtihani. Acha, umesikia?
Yes.
Neema?
Ai.
Neema yote inahusudiwa.
inahusu. Lakini hata na wanaume na sisi, kama utakuwa bwabwaja, mimi alhamdulillah bwana mke wangu, na zaidi kama utakuwa unamhadithia mwanamme mwenzio mambo mazuri ya mkeo, nikifika sasa hivi kushatandikwa hivi, nishafanyiwa hivi, nishafanyiwa, na ni habithina,
Alafu habithina hutoki
Anamvizia sasa.
unaelewa vizuri eh?
sana.
Kwa sababu bilisi anaupiga mwingi mno katika masuala haya ya uasherati.
Hakosei hapo, Bilisi wanasema.
Hata siku moja. Kwa hiyo ninachokusudia shoga, rafiki, lakini wakati mwingine ni fitna tu.
Sawa sawa.
Anaweza mtu kachukua maneno ya huku ya huku akapeleka huku na huku, mambo yakaharibikiwa. Wakati mwingine wala hamtaki wako, choyo tu akafanya maratibu mkaachana aridhike, hakadha. Kwa hiyo marafiki na mashoga lakini vile vile marafiki na mashoga wanaweza kuitengeneza ndoa. Hawa hawa ndio wakawa wanasaidia ushauri, hawa hawa ndio wametulia, maisha magumu huko.
Na kiasili hawa ndio wanaolinda ndoa zamani.
Yes,
Sasa hivi kidogo mambo yamebadilika.
wanaweza hivyo.
Hapo ulipozungumzia masuala la nini la ndoa na nini, lakini tuangalie kwenye utegemezi wa wanaume. Kweli maisha ni magumu kweli, lugha inazungumzwa sana mtaani na nini, mambo yako hivyo, lakini je, ugumu huo wa maisha ndo mume uwe tegemezi kiasi ambacho mpaka unashindwa kujihimili mwenyewe? Kuna madhara gani kisaikolojia?
Kizazi hichi ni tegemezi. Sisi hichi kizazi kinachoendelea mara nyingi tunapenda mteremko. Yeye mtu anataka kuoa anakuambia kwamba vipi ana kazi yake, vipi ana banda lake, Hiyo anauliza wakati mwingine, na zaidi wale walitaka kuongeza wake wa pili.
Mwanamume anauliza hivyo. Du. Okay.
Hii maana yake tena nawapa indicator. Ikija utakuja kuzungumza, ukiona mtu anakwambia nataka nioe, lakini una kazi yako, una banda lako, huyo sio mume. Atakuja kuvuruga mbele.
Anakuuliza
Atakuja kuvuruga mbele.
Hilo bomu hilo. Waambie wasikie bomu hilo. Eh?
Kuna kaka mmoja mimi aliniambia nimtafutie mke wa pili. Anaye mke wake anasema nimtafutie mke wa pili lakini awe na kazi yake na banda lake.
Hamna kitu, achana naye, achana naye, achana naye, achana naye sasa.
Zamani lakini akamguzia.
Hicho kibarua achana nacho kabisa.
Mimi wala sikuja huku kwenye nini banda lake nini.
Akamguzia.
Mimi nimebaki kule amtafutie mke.
Sasa dependence wakati mwingine ina sababu zake. Tukiwa tunakuzwa tuko wadogo tunaona kina mama ndio wapambanaji zaidi. Mentality yetu tunasema kwamba wanawake ndio watafutaji zaidi.
Zaidi.
Kwa hata kama mtu anapata kazi baada ya kikazi chake hajishughulishi na chengine chochote, mwanamume ana kipato fix kimetegemea.
Pengine.
Lakini mara nyingi hawa wanatengeneza mazingira ya ubakhili katika ndoa zao kwa kuamini si ana kazi yake. Lakini kutegemea, kuna mazingira kutegemea na wala sio shida. Kuna siku mwanamume unazidiwa, mwanamke anaweza akakuzidi kipato, lakini usitumie kipato chake ukawa unadhalilika hadi uja na dume wako unashuka.
Kweli.
Na ili ufanye hivyo usitegemee, usiombeombe mpaka mwenyewe kwa hiari yake, basi mume wangu chukua kitu fulani. Lakini kwa kuombaomba, pambana, kasukume mkokoteni, fanya hivi. Akisema anakupa yeye sawa. Lakini pia kuna athari kwa wanawake. Mwanamume ambaye unamshughulikia kwa kila kitu mwanamke huyo, kuna 50% mwanamume huyo ukamkosa.
Ukamkosa.
Naam, unamkosa kwa sababu kile kitendo cha mwanamume kuhudumia ndicho kinachompa mamlaka na kuhisi kwamba mimi mwanamume kweli.
Waambie vizuri. Na ndo asili yake,
Utapokuwa unampa 100% yeye, bado ujana dume wake utakuwa anahisi dhaifu, atatafuta mwingine wa kumhudumia ili kubalance ujana dume wake katika mamlaka yake.
arudi kwenye mamlaka. Upo Asha?
Hizo ndo hiyo ni nadharia kabisa za kimaumbile.
Kiasili kabisa.
Kwa hiyo manake mwanamume ifike wakati awe si mbaya mwanamke kumpa mtaji mwanamume kufanya maisha, si mbaya kumpa afanye biashara, na wala si mbaya. Hata Mtume alimtegemea Bi Khadija, sio?
Kuna
Lakini Mtume hakukaa tu Bi Khadija basi tafuta watu tule bata tu Bi Khadija, lete pesa nikafanye biashara Sham.
Alikuwa anakwenda mbio yeye.
Yeye ndivyo ndo mwanamume anavyo. Na mwanamume hasa ni mlinzi wa mali za mwanamke.
Na mwanamke.
Kuna mmoja aliambiwa, alikuwa hana kazi. Akamwambia bana, toka huko nje angalau uonekane. Wanasema mguu wa kutoka mtume kauombea. Akaenda kaongeza mke wa pili.
Unaombea ndio.
Na katika kitu kinachowaumiza, namalizia hapo, katika kitu ambacho mimi napata kesi nyingi sasa, kinachowaumiza mtu anakwambia mie kila kitu nahudumia, kenda kuniolea.
Ndio.
Ndio sasa unahudumia, kwani ndio jukumu lako kila kitu kuhudumia wewe?
Sawa.
Jukumu la wazee ni lipi, Mwalimu Hassan, jukumu la wazee au wazazi katika kutunza ndoa za watoto wao? Maana mara nyingi siku hizi tunaona ndoa hazina mashiko kutoka kwa wazee na walezi.
Sisi tunatunzwa kwenye maholi siku hizi. Kitchen party, sijui nini party.
Wazazi wana jukumu kubwa na wazee katika kutunza ndoa za watoto wao. Kwanza wasiwe na upendeleo wakati wanapopokea kesi na kuzishughulikia.
Ndio.
Ndoa nyingi sasa zinapelekwa malalamiko, mtoto wa kike anapeleka kwa mama yake, na moja miongoni mwa changamoto ya kina mama kimaumbile, anapopokea taarifa, wachache sana wanao speculate.
Sawa sawa.
Unaweza ukaenda kumwambia tu bana kakutukana, kantukana nilivyomkinai, siku ya pili tu anamnunia bure bure mtu.
Yote haya alilomfanyia
Hajui kama kweli au si kweli.
balaa hilo.
Sasa ni tabia mbaya sana ambayo wanawake wengi wanakuwa wanayo. Kwa hiyo unapopata taarifa, mwite pande zote mbili, msikilize.
Hata baadhi ya wanaume pia.
Wanawake nakwambia kwa sababu gani? Wanaume wapo, lakini kundi kubwa ni la wanawake. Na wala sisemi kwa sababu ya upendeleo, eh? Nasema kutokana na maumbile yao walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Ni watu wa hisia sana na kupokea vitu kwa uzito.
Sawa sawa.
Wewe tazama, ukienda mazikoni, kwani wanafiliwa peke yao wanawake? Wanapiga kelele sana nani? Kwani harusi ile harusi inahusu wanawake peke yao? Wanapiga vigelegele sana nani? Ni watu wa hisia.
Wanawake.
Taire!
Salma anagongea msumari.
Yeah. Kwa hiyo nachotaka kusema wazee, yes,
Na sherehe nyingine zote.
Wanawake.
nacho sisitiza sana, wazee bado waendelee kuzilinda ndoa zao, lakini kwa nasaha.
Sawa sawa.
Adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma, wanasihi sana wazee. Hii itawasaidia hata wakifika kaburini huko, manake huku mambo yakienda vizuri na wanapata fungu lao.
Kweli.
Wakipuuzia basi mambo yataharibika, na pengine huku wanakoenda mambo yasiwe mazuri kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Sasa nikisema kina mama ni watu wa hisia. Hivi mnafikiria hichi kipindi hakuna wanaume wanaosikia huko nje? Lakini meseji nyingi zinakuja na kulalamika zinatoka kwa nani?
Wanawake.
Hivi wanaume hawana malalamiko? Wanayo, ni maumbile haya. Sawa?
Leo hii tumezungumzia tabia zisizo sawa na zisizo za kawaida kwa wanandoa sehemu ya 5. Wiki ijayo tukijaliwa tutazungumzia sehemu ya 6, itakuwa kwa kuhusiana na ukewenza, changamoto ya ukewenza.
Changamoto, yes.
Jina langu Asha Haji, sambamba na mtangazaji mwenzangu Salum Othman, tulikuwa naye mkurugenzi idara ya ustawi wa jamii na wazee Mwalimu Hassan Ibrahim, mpiga picha wetu Ali Ami Hassan almaruf Alisha.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.